Viongozi wa makanisa ya Kiinjili ya Kilutheri Tanzania KKKT na waumini wake wametakiwa kuhakikisha wanazalisha wanasiasa wenye hofu ya Mungu ili kuepuka uwepo wa viongozi wanaolalamikiwa kuwa mafisadi. Rai hiyo imetolewa Oktoba 29 kwenye maadhimisho ya miaka 500 ya matengenezo ya kanisa la KKKT duniani, ambapo kwa makanisa ya dayosisi ya Morogoro wamesherehekea kwenye usharika wa jimbo la Chalinze.
Haitoshi kupiga kelele ufisadi, ufisadi. Unapolalamika kwamba kuna mafisadi, umeandaa ambao sio mafisadi? Wewe unayadai nchi inaongozwa na mafisadi, unao wa kwako ambao, kwa mfano leo ungeambiwa okay, sasa ondoa watupe wa kwako, unaona sio mafisadi, unao. Kwa hiyo lazima kanisa katika miaka hii 500 tutengeneze watu wa jinsi hiyo, tutengeneze watu ambao askofu anaweza kumwita akamwambia, wewe tulikusaidia, tulikufundisha tangu ukiwa mdogo, hatukutengeneza uwe fisadi, tumekutengeneza uwe kiongozi anayefaa kama nuru. Na
Eneo jingine la kutiliwa mkazo na KKKT ni malezi sahihi kwa familia pamoja na elimu, ambapo watoto wote wanatakiwa wasome ili waendane na hitaji la soko liliopo.
Mama ameshapambana asubuhi, na wakati mwingine mama naye ameondoka, anarudi watoto wamelala, watoto wamekuzwa na wadada wa nyumbani, wamekuzwa na wadada wa kazi. Watoto hawajakuzwa katika familia, wamekuzwa katika nyumba ambayo baba yao na mama yao ni dada wa kazi. Alafu tumelalamika, na katika dunia inayoendelea leo mafundisho mengi yanayotokea magumu, na mambo ya utandawazi na mambo haya yanayohusiana na mambo ya ushoga na vitu vingine vingi sana, vijana wetu hatujafuatilia. Na mimi nataka nikuulize wewe mzazi, ulishafuatilia nyumbani kwako mtoto wako unapomwacha anaangalia chaneli gani za televisheni kwa dada huyo? Ulishafuatilia chaneli anazoziangalia? Ulishafuatilia yule dada wa kazi anamfundisha nini mtoto wako? Ukifuatilia utalia machozi, utagundua ya kwamba unafikiri unaye mtoto, kumbe huna mtoto, ni mtoto wa dada wa nyumbani.
Jacob Ole Mameyo ni askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT dayosisi ya Morogoro, na ametetea hoja ya kuwa na wachungaji wanawake.
Lakini kanisa letu bado linaangalia misaada kutoka nje, na misaada tunayoiangalia ni hiyo sasa ambayo imekuja na masharti. Miaka ya 90 kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana katika kanisa letu linalosema kwamba wanawake waruhusiwe kuwa wachungaji, na mfumo huu pia ulitoka Ulaya na Marekani. Tukaona hakuna shida mwanamke kuwa mchungaji, anaweza kuwa mchungaji kwa sababu ni binadamu. Pale Lutheran General Synod kwenye mkutano mkuu, wanawake walisimama wakasema, mwanamke kuwa mchungaji, kama wenyewe wanaume wameshindwa kuhubiri, waiteni wamisionari waje waendelee kuhubiri. Tukasema hapana, wanawake wanaweza. Bwana asifiwe sana. Sasa tunao wachungaji wanawake, wengine wanafanya vizuri kuliko.
Nao waumini wa jimbo la Chalinze kupitia risala yao wameeleza wanavyojitolea kusaidia jamii ikiwemo yenye mahitaji maalum.
Ulimjengea nyumba mzee Charles John ambaye tuko naye mahali hapa pia leo, ambaye ni mlemavu wa viungo na asiye na uwezo wa kiuchumi. Nyumba hiyo ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 2. Pia alinunuliwa kitanda, godoro, shuka na neti. Sita, msaada wa vifaa vya afya kituo cha Chalinze. Katika maadhimisho ya miaka 500, jimbo la Chalinze limetoa vifaa vya afya kwa kituo cha afya cha Chalinze vyenye thamani ya shilingi 380,000.
Nikiripoti MCL Matukio, Juliet Ngarabali, Pwani.